Kwenye michezo kuna mengi ambayo unaweza ukayavuna kama ukiwa una jicho chanya. Kuna elimu, kuna afya na kuna madini mengi tofauti ambayo unaweza kuyapata kulingana na wewe tu umeamua ukae upande upi. Nipo na mzee wangu George hapa pamoja na Karimu ambaye ni mwenyekiti wa hapa gerezani. Hii ni Kahawa Club ambayo sisi hufika asubuhi kuzungumza mengi mazuri yanayohusiana na mpira wa miguu. Tumeyaona jana kwenye AGM, Annual General Meeting ya Young Africans pale JNICC, ukumbi wa kimikutano wa kimataifa ambao uliwakutanisha wale wawakilishi wa matawi ambao walifika kutoka mikoa 27 kwenda kuwakilisha matawi yao kuhusiana na ile bajeti ambayo ilikuwa inasomwa, lakini wapi walipotoka, walipo na wanapotaka kwenda Young Africans. Lakini kuna ile migogoro mingi ambayo inaendelea kwa upande wa mtani wao ambao ni Simba Sports Club, ambayo wao wapo upande wa wanachama, wapo upande wa mwekezaji. Mambo ni mkanganyiko ndani ya Simba Sports. Wenyewe wanakuambia wakati wanang'ang'ana kuijenga Simba yao, wao wataendelea kupiga hatua ili waendeleze kuitafuta Yanga yao ambayo George Mkuchika anakuambia wao ndio watakuwa wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa Afrika na kumkabidhi rais. Sasa sijui ni kipindi hichi cha rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan au kitakuwa ni kipindi kingine, lakini wao wameshaweka dhamira hiyo ya kuwa wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa Afrika. Karibu nasi, hapa ni gerezani na hii ni Wispoti TV, langu jina ni Jafet Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Mzee wangu George, habari za asubuhi?
Salama salama.
Kwema mzee wangu.
Kwema tu.
Karimu, wewe hali gani?
Salama kabisa.
Umeamka vizuri kaka?
Nashukuru Mungu mimi mzima kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda she.
Eh bana, mzee George, nianze na wewe kwenye Annual General Meeting. Umeusikiliza kwanza mkutano, umezisikiliza hoja za viongozi, lakini kubwa hasa ambalo huwa linaangaliwa ni suala zima la bajeti msimu uliopita, lakini na msimu utakaofuata.
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru klabu ya Yanga chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Mkutano wa jana kwa kifupi ulikuwa mzuri kwa sisi ambao hatukwenda kwenye mkutano, tulibaki nyumbani kwenye ma TV. Ule mkutano ulikuwa wazi, na hivi vilabu sasa hivi vinatakiwa vifanye kazi kwa uwazi zaidi. Ukificha ficha mambo itakuja kuonekana kuna ubadhirifu unafanyika. Yameulizwa kuhusu yale matumizi, kwa kuwa wanachama wamefanyaje, wameridhika na ile hali. Kwa hiyo mimi nawapongeza kuwa wazi. Unajua ukifanya mikutano kujificha ficha, watu ndio wanaleta matatizo. Nishi hapo.
Bana, kinachoulizwa pale ni kuhusiana na ile bilioni 1 ambayo ni ongezeko kutoka kwenye bajeti ambayo ilikuwepo, ambayo imetumika kutokana na yale mapato yaliyopatikana, gate collection, mauzo ya jezi, wadhamini na vinginevyo. Lakini wanauliza hii bilioni 1 ambayo ni pungufu kwenye bajeti ya msimu uliopita kufikia bilioni 22. Watu hawajahoji kujua wapi hasa ambapo hiyo fedha itaelekezwa, kuwa ni mwekezaji amelipa hilo deni au ni mwekezaji, ni mdhamini ndo ameikopesha klabu hiyo fedha.
Kwanza niseme hivi, unaweza ukaandaa bajeti lakini kwenye expenditure ikazidi. Wahasibu hiyo wanafahamu sana. Unaweza ukaandaa bajeti lakini ukaenda kwenye kikao ukakuta ile bajeti imezidi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa extra money, kama hela ya ziada imekaa. Sasa klabu kama Yanga imepanga bajeti labda bilioni kadhaa, alafu wametumia kitu kilichozidi. Yanga kama Yanga hawezi kuwa na kukosa sehemu ya hela zingine za ziada. Kwa hiyo wanapoenda kwenye shughuli za utendaji, kitu kikipungua hawawezi wakasema hivi turudi nyuma kwenye bajeti tukatafute mipango mingine. Wanachofanya, wanachukua hela kwenye fungu la klabu, kwa sababu klabu lazima iwe na akiba, wanatumia ili mradi ulete taarifa kwenye mkutano mkuu. Na wakati mwingine Yanga ina wafadhili ambao wanawapenda, wana mahusiano mazuri, Sports Pesa, wanaweza wakaenda kwambia bwana, katika uendeshaji wa klabu yetu tumekoma mahali fulani. Nikupe mfano, Yanga ilivyokwenda Rwanda kwenye ile mechi ya klabu bingwa kule uliona washabiki walioenda kule, ilibidi Engineer Hersi atoe kibali kuwaingiza wale free, kula, malazi, nini na nini. Hizo ndio taratibu ndio bajeti inazidi katika mazingira hayo. Unaweza ukakuta wakati wengine hata baadhi ya wanachama wa heshima au nini wanataka kuingia kwenye mipira ile, wanakatiwa zile tiketi kutoka kwenye pesa hiyo hiyo, wanaingia pale kiwanjani. Ni hayo tu.
Okay. Kwa kumbe watu wanatakiwa wajue kuwa ongezeko si tu kwa matumizi ya klabu bali yanaenda hata pia kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans.
Ndio inavyofanyika, kwa sababu mfano huu kilichofanyika Rwanda nafikiri wote mlikiona.
Tulikishuhudia.
Aliwaita engineer washabiki wote akasema nimewapenda, mmeonyesha moyo nini nani, kwa hiyo kula kwenu, malazi yenu, au sio? Kuingia uwanjani, zote gharama zitabebwa na klabu. Ndio hilo ongezeko. Kule nje ya nchi bilioni 1 ni kitu kidogo sana. Kule watu wanatumia in term of dollar. Sasa ukija kwenye hela zetu za Kitanzania kufika bilioni 1 kitu cha kawaida. Sasa watu waelewe hivyo, wasifikiri nani. Ingelikuwa hela wamepanga bajeti bilioni 2, alafu wametumia bilioni 1, alafu nyingine haionekani. Hapo unasema hapa kuna shida. Pale lazima tuwapongeze Yanga, wanajiongeza kuliko tunge sasa tulivyofika vile, labda tungesema hivi, labda engineer angesema hivi, jamani bajeti haitoshi, tutangaze bakuli. Kweli turudi kwenye bakuli? Tutangaze bakuli, mchangie tupate bilioni 1 ili mambo yaende.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yanga ina balance ya akiba kwenye klabu, vile vile wafadhili wetu wengi wako zaidi ya 16.
Kwenye kila mafanikio hakukosi kuwa na changamoto. Ukiangalia kwenye eneo la wanachama kwa msimu uliopita na msimu huu, takwimu zinaonyesha, namba hazidanganyi. Msimu huu mwitikio haujawa mkubwa kama msimu uliopita. Nini hasa ambacho unakiona ni kama assignment kwa wanayanga na kinapaswa kufanyika? Kama msimu uliopita walifanya vyema zaidi kwenye eneo la wanachama kujisajili pamoja na mashabiki, lakini kwa msimu huu kidogo imekuwa na panda shuka, licha kuwa timu ilikuwa inafanya mengi mazuri na makubwa. Timu imefika robo finali ya klabu bingwa, lakini hatua ya makundi ambayo takriban miaka 25 ilikuwa bado haijafika huko. Wapi ambapo wanayanga wanakwama, wanapaswa kufanya maamuzi ya haraka zaidi wao kuchukua kadi yao ya wanachama ili wawe sehemu ya yale mapato ambayo yanaisaidia klabu kupiga hatua za kimaendeleo?
Labda watu walivyokuwa wanafuatilia mkutano walikuwa hawaelewi. Unajua unaweza ukasikiza mkutano lakini usielewe nini kinachoendelea.
Elewe kinachoendelea.
Mwaka huu Yanga wameingiza wanachama wengi sana. Shida iliyotokea kuonekana imepatikana milioni 600. Kuna wanachama wanajiunga benki moja kwa moja. Mfano mimi nina kadi yangu hapa ya Yanga Africa na nina kadi ya CRDB ambayo ni mfumo huo mpya. Sasa ukienda benki mkiingia wanachama, ile mfumo wa kupeleka taarifa klabu umenani. Engineer alizungumza hili pale kwamba jamani kuna wanachama, yani wanachama wameingia wengi, isipokuwa tu mfumo wa kutoka benki kuwapeleka kule haujaingia kwenye mfumo wa Yanga. Lakini pesa zimeingia, ziko benki, ziko CRDB, ziko NMB, ziko nini. Ni mfumo tu kuzihamisha kuzipeleka kule, na namba za wanachama ni hizi.
Ile mfumo wa klabu
Usome Yanga usome. Kwetu huku Yanga hausomi. Huko wameingia kwa sababu wameingia wanachama 17,000. Wakati nani
msimu uliopita.
uliopita sio waliingia ngapi nafikiri, lakini mwaka huu wameingia wanachama wengi tu. Ni taratibu tu za, ndio maana unakuta hata kwenye mkutano pale wengine wanasema hivi, tumelipia kadi zetu, lakini mjumbe mmoja wa Ilala, tumelipia kadi zetu lakini hatusomeki kule Yanga. Ukienda pale ukicheki wanakuona haupo, kumbe watu wamelipia benki. Ni hicho tu, ni mambo ya ufundi.
Bana Karim, turudi kwako, maana naona kama umepoa sana. Mambo yanayoendelea yako wazi. Mmemsikia mjumbe akizungumza na waliwaita waandishi wa habari ili waweze kuzungumza kile kinachoendelea ndani ya Simba Sports. Unadhani huu ndo wakati sahihi wa wao kuzungumza au walipaswa kuyazungumza haya kabla ya kusubiri hali kuwa mbaya zaidi ndani ya Simba Sports?
Haya Jafeti walipaswa wazungumze kabla ya. Unajua sasa hivi Jafeti tunapoelekea tunaelekea kwenye swala la usajili. So kama haya yakija kutokea, kumbuka kwenye soko la usajili hata hao wachezaji tunataka kuwasajili itakuwa ngumu. Kwa sababu mchezaji anaangalia pia na uongozi ukoje. Anaona kabisa pale uongozi wenyewe bado haujakaa sawa, kuna migogoro. Mimi nikienda je pale nitalipwa? Kama wao wenyewe kwa wenyewe hawana umoja, mimi nikienda nitalipwa? Kwa hiyo yani hili limekuja kutokea sio muda mwafaka, kwa sababu sasa hivi usajili, yani kama wamekuja kutuvuruga hivi, wanakuja kupoteza nguvu na umoja tuliokuwa nao. Bora haya yangeanza wakati msimu unaelekea kuisha. Sawa, tukakaa chini sasa hivi kipindi cha usajili tukaonekana kabisa tuko kwenye njia moja. Kiukweli tunapoelekea kwa mtu mwenye jicho la tatu ni kugumu sana. Klabu yetu tunapoelekea ni kugumu kama sisi wenyewe tukishindwa kukaa kwenye njia moja. Klabu imegawanyika.
Sawa. Klabu kuna watu, kuna upande wa Mangungu, kuna upande wa Try Again, kuna upande wa tajiri. Yaani wanatuvuruga hii shoti. Yaani ikiwezekana hizi tofauti zimalizwe mapema kabla ya usajili haujafika. Huko tunapoenda usajili ukifika, tutakuja kuchukua wachezaji wa Mashujaa, tutawaweka pale. Tutachukua wachezaji ambao hawana quality. Sawa. Mimi sitaki kusema kundi gani, lakini naomba tu sort out haya matatizo. Viongozi wa mpira wote wananisikia na wote wananiona. Naomba haya matatizo tuyamalize. Kwa sababu tukishindwa kuyamaliza haya matatizo, balaa tutakayokutana nalo msimu ujao ni kubwa. EF ana bajeti kubwa ya usajili unajua sasa hivi. Azam pia naye kaongeza uje bajeti yake ya usajili.
Na wameshasajili.
Na ameshasajili pia. Coast pia naye kajipanga kimataifa. Singida pia naye ndo hao EF. Singida Big Star. Angalieni hao wenzetu walipo sasa hivi. Kwa hiyo mimi nachoweza kuomba, jamani, tuwe na transaction, kila kitu kiwe wazi. Sawa? Tuwe na transaction management kwamba kila kitu kinaonekana. Kwamba tajiri kaeka hela hii, hela njia yake hii imeenda hapa, inatumika hapa. Isifike katikati kuna sehemu tunawekewa pazia kwamba mwishoni nyinyi kujua hapa tunapoelekea ni kugumu. Wallahi bilahi tunapoelekea ni
Mr. George, eneo la uwekezaji ndani ya Simba Sports limeonekana na panda shuka kona nyingi ambazo wajumbe wanafikia sehemu sasa ya kuja kuyaweka wazi yale ambayo yapo ndani. Nafika sehemu wanazungumza kuwa mwekezaji anaidai Simba Sports. Ni elimu ipi ambayo imekosekana kwa Simba Sports awali kabisa, kwanza kwa uongozi uliokuwepo kabla ya kumkaribisha mwekezaji na ule uliofuata baada ya kumkuta mwekezaji? Ni wapi ambapo walipaswa kujua wanatakiwa kwenda vyema zaidi na mwekezaji, licha ya kuwa hivi sasa wamekaribisha marumbano zaidi na migogoro, muda ambao wanapaswa kujenga klabu kwa ajili ya msimu unaofuata?
Mimi labda niseme ndio yale niliyosema mara ya kwanza kwamba mnapofanya kazi hasa kwenye masuala ya budget, mkiviweka wazi, watu wanajua mwekezaji kaweka nini, kimetumika nini, kama kilichotokea jana Yanga. Simba sio shida viongozi. Simba pale shida ni mfumo wa uendeshaji wa ile klabu. Kama mnasema mchakato walioanza afu ukaishia katikati. Kwa hiyo hakukuwa na uwazi, walikuwa mawapi ili serikali ingeweza kuwasaidia na wadau wengi. Watanzania wengi wasomi wenye uwezo pale Simba wangeweza kuwasaidia. Sasa unajua wafanya biashara wana akili sana, hasa wale wamesomea mambo ya kufanya biashara. Kwa hiyo anapopata fursa, hata GSM amekuja kufanya pale ni biashara naye. Amepata fursa lakini amekubali kuwa wazi. Sasa kwa upande mwingine unaweza kukuta hakuna uwazi fulani. Haiwezekani umesema nimeweka bilioni 20 kwa ajili ya klabu, alafu bilioni 20 hizo ziwe deni. Sasa huo sio uwekezaji. Manake mfumo wenyewe haujakaa vizuri ndani ya Simba. Kama anavyosema mwenzangu hapa, sasa hivi sio kipindi cha mwekezaji cha kusema nilitoa bilioni 51, nilitoa nini, Mangungu aondoke, Try Again aondoke, sijui nini na nini. Sasa hivi ni kipindi cha hatari sana kwa klabu ya Simba. Yanga tunasema hivi, kama Simba wakiporomoka kwa staili hiyo, mpira hutanoga. Kama nilivyosema siku moja pa mpira wa Simba na Yanga unafurahisha kama tu leo kafungwa Simba, leo Yanga kafungwa, yani mnapokezana vijiti, unanoga.
Sio ndani ya ligi kuu soka.
Ni kivutio ndani ya ligi au wamesajili. Kama alivyosema mwenzangu hivyo, Simba timu zetu zilivyojitangaza, kila tukio linalotokea kupitia Azam Television dunia nzima wanaangalia. Watu wachezaji huko washaona Yanga wanafanya nini, jana wameona. Simba huko wanaona kwenye mitano wanafanya nini. Hivyo utaenda kumchukua mchezaji wa kimataifa umwambie twende Simba kwa situation kama hii, watu watapata mashaka. Alafu kuna wachezaji wanapigiana simu hawa, kama kuna Wakongo wanaambia yeye bwana wewe uko vipi? Anapokuwa hakufai. Wewe uko Zambia bwana, Chama hapo vipi? Huko hakufai. Yaani huo ndio mfumo, tusikubaliane. Hata mimi nikiwa kazini mahali mwenzangu anataka kujoin ile taasisi anayofanya mimi, lazima atauliza hapo kuna maslahi gani?
Pako vizuri?
Pako vizuri. Sasa kwa kipindi hichi, kwa sababu ligi inaanza kwenye mwezi wa 8, ufunguzi nini na nini. Hebu fikiria huu mwezi wa 6, kuna wa 7 katikati, migogoro hii iende mpaka mwezi wa 7 haijaisha. Pale Simba patakuwa na nini? Si ndio yale aliyoahidi Gamondi jana kusema mtaendelea kupiga sasa 7. Yaani atasema hivyo ala yake kwa sababu huku kumevurugika.
Sasa sisi tunawasihi hasa mashabiki. Unajua wanaoleta mvutano kwenye klabu sio wale wanachama, ni wanashabiki. Washabiki wana nguvu sana. Washabiki wanatakiwa kuwa na subira. Ni ukweli kabisa, kuwa na subira. Kuacha management iliyokuwepo inafanyaje kazi, iweke mambo sawa, usajili ufanyike. Ikifika kipindi cha mkutano wao mkuu, kama bwana Mangungu sasa kaa pembeni, fulani kaa pembeni, nini kaa.